Koma, kuonekana na kutambuliwa kama mtu. Na katika hiyo dondoo ya nne, mstari unaotuongoza ni kutoka kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu, ile sura ya 14. Yohana Mtakatifu. Hapa Bwana Yesu alikuwa akifundisha mafundisho yake ya mwisho mwisho, anafundisha kwa habari ya Roho Mtakatifu. Yohana Mtakatifu ile sura ya 14, naomba uangalie ule mstari wa 17 kwa sababu mbele nitakuwa na mistari mingi kidogo ya kusoma. Anasema hivi: ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Sasa ukianza pale ule mstari wa 17, anasema ndiye Roho wa kweli. Kama unazingatia ninapozungumza, nilikwambia Roho Mtakatifu ana majina mengi. Anasema ndiye Roho wa kweli, cha kukuongezea, akijifunua kama Roho wa kweli ni kwa ajili ya kuifunua kweli ya Mungu kwenye maisha yako, kwa sababu jina la mtu huwa lina akisi tabia aliyonayo, sawa sawa na Samueli wa kwanza 25:25. Kwa hiyo anasema ili akae nanyi hata milele. Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni. Kwa hiyo unaona neno la kwanza kumpokea. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza akapokelewa. Hilo jambo liwe ndani ya moyo wako. Roho Mtakatifu anaweza kupokelewa. Lakini Yesu anasema kwa kuwa haumuoni. Kwa kuwa haumuoni. Pale anaposema anaweza kupokelewa, maana yake mojawapo kumpokea, huwa tunasema nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Anasema ulimwengu hauwezi kumpokea, Roho Mtakatifu anaweza akapokelewa. Ningekuwa nazungumza zaidi ningesema huwa anakaa na sisi katika ngazi tatu tu, ngazi tatu tu, tatu tu. Kwa hiyo Roho wa Mungu anaweza akapokelewa, lakini Yesu anasema kwa kuwa haumuoni, kwa sababu huwa tuna macho ya ndani. Paulo anaandika kwenye nyaraka zake, anasema macho yenu ya ndani yatiwe nuru, kwa sababu huwa tuna mtu wa ndani ambaye anaweza akaona, anaweza akaona. Kama unakumbuka Yohana 16:16, Yesu akiwaambia wanafunzi anasema bado kitambo kidogo nanyi hamnioni, na tena bado kitambo kidogo tena mtaniona. Anazungumza habari za kumuona kwa sababu ni yeye mwenyewe anaondoka, alafu ni yeye mwenyewe anarudi tena, yaani Yesu ambaye ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye ni Yesu asiyekuwa na mipaka. Kwa hiyo unaona anasema kwa kuwa haumuoni. Kwa hiyo Roho wa Mungu anaweza kuonwa, unaweza ukamwona. Nawezaje kumuona Roho Mtakatifu? Ndio maana tunamwomba Mungu, Mungu naomba unifungue macho yangu ya ndani. Mungu naomba unifungue macho yangu ya ndani. Paulo anasema macho ya mioyo yenu, macho yenu ya ndani yatiwe nuru. Biblia inazungumza namna ambavyo inasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Kwa hiyo fikra zikipofushwa mtu aweze akaona. Lakini kingine anasema wala haumtambui. Jambo la tatu ni kumtambua. Kumtambua ni kumpa ile heshima anayostahili mahali ambapo unamhitaji Roho Mtakatifu. Lakini katika hiyo dondoo hapa natamani uzingatie kidogo. Tunasema Roho Mtakatifu anaweza kupokelewa, anaweza kuonekana na kutambuliwa kama mtu. Roho Mtakatifu huwa yuko kila mahali, Ila huwa anajifunua na kuwapa faida watu ambao wamemtambua mahali ambapo ametambuliwa. Ukisoma Zaburi ya 139, ukienda kusoma mwenyewe kuanzia ule mstari wa 7 unaenda mstari wa 8, naomba unisikilize, tuko mbele za Bwana. Ule mstari wa 8, ule mstari wa 9, kwa mfano mstari wa 8, na inaonyesha kabisa pale ni Daudi alikuwa anaongea na Mungu Baba juu ya Roho wake Mtakatifu. Yaani Daudi ni kama anasema nimehusiana na huyu Mungu, nimegundua ana tabia. Akaenda kwa Baba akaanza kumwambia, anasema Roho wako Mtakatifu yuko hivi na hivi, anaelezea tabia yake. Kimojawapo alisema niende wapi nijiepushe na uso wako, mahali ambapo roho yako, yani Roho wako Mtakatifu hayupo. Anazungumza mahali ambapo Roho Mtakatifu anapatikana. Kwenye ule mstari wa 8 akasema hata ningepanda mbinguni, anasema wewe uko, kuonyesha ya kwamba Roho Mtakatifu yuko mpaka kuzimu. Hata kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 4 anazungumza, maana Roho Mtakatifu yuko mpaka kule mbinguni. Yohana aliona kwenye maono kule, anapozungumza habari ya taa saba za Mungu ni ukamilifu wa Roho Mtakatifu. Lakini mstari huo huo, sura hiyo hiyo ya 4 ya kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ukiacha kitabu cha Ufunuo wa Yohana, sura hiyo hiyo 139 mstari ule ule wa 8 anasema pia hata ningeenda kuzimu, anasema huko nako wewe uko. Huo ndio mstari ambao nilitamani uone pale. Sio shida ukimwambia mtu Roho Mtakatifu yuko mbinguni, lakini ukimwambia ya kwamba yuko mpaka kuzimu, hapo anaweza akabisha mpaka aone Biblia. Daudi anaandika anasema mpaka kuzimu na kwenyewe yupo Roho Mtakatifu. Kama Roho Mtakatifu yuko mpaka kuzimu, hawezi akakosekana klabu. Kama Roho Mtakatifu yuko mpaka kuzimu, hawezi akakosekana mahali ambapo watu wanafanya dhambi. Hawezi akakosekana, yupo Roho Mtakatifu. Kwa sababu kuzimu ndio chanzo cha maovu yote na maasi yote ambayo tunayafahamu huku duniani. Kama yuko mpaka huko, basi yuko kila mahali. Barabarani huko yupo. Mahali ambapo watu wanafanya dhambi za ajabu, Roho Mtakatifu yupo. Mtu yuko anafanya dhambi ya zinaa, Roho Mtakatifu yupo. Popote pale Roho Mtakatifu yupo. Daudi ndio anaandika anasema, nimegundua Roho Mtakatifu yuko kila mahali. Kila mahali Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu. Tofauti yake ni nini? Yesu alisema hivi, ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala kumtambua, lakini ninyi mnamtambua. Kumtambua maana yake kumpa heshima anayostahili. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu yuko mpaka kuzimu, kama Roho Mtakatifu yuko mpaka huko kwenye makasino, kama Roho Mtakatifu yuko mpaka mahali ambapo uasi unafanyika na dhambi zinafanyika, tofauti ya Roho Mtakatifu kuwepo kule na kuwepo kanisani ni nini? Tofauti huwa ni moja tu, ya kwamba kanisani tunamtambua, kanisani tunampa heshima. Au mahali ambapo unaishi wewe mtoto wa Mungu, wewe unampa heshima, wewe unampa heshima Roho Mtakatifu, unampa heshima. Umeamua kumpa heshima ili apate kukuongoza. Lakini ukimpa heshima au usipompa heshima, hiyo haiondoi uwepo wake. Huwa yupo kila mahali kwa mujibu wa Biblia. Sasa pointi yangu kubwa ya msingi ambayo nilitamani uione, anaweza akapokelewa na kutambuliwa na kuonwa kama mtu. Wiki iliyopita nilikueleza kidogo, unaposoma Biblia kuna maeneo matatu ya muhimu. Kuna alama za Roho Mtakatifu ambazo wengi huwa tunazifuata: moto wa Roho Mtakatifu, mafuta ya Roho Mtakatifu, wingu la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu kama njiwa, Roho Mtakatifu kama hua, Roho Mtakatifu sui na kitu gani na divai. Tunafuata namna hii. Hiyo ni alama zake. Nikakwambia kuna uungu wake, ni eneo la pili, inaitwa divinity. Eneo la tatu ni utu wake, inaitwa personality. Mimi ndio kipengele kidogo na kueleza hapa.
Naomba ufungue kitabu cha Ufunuo wa Yohana sasa. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana tuangalie pamoja. Ufunuo wa Yohana. Bwana yuko katikati yetu akitusaidia. Ufunuo wa Yohana ile sura ya kwanza. Najua watu wengine kusomaga kitabu cha Ufunuo wa Yohana, wako watu waga wanachagua kusoma vitabu. Wengine wanaruka kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Danieli wanaviacha. Unauliza kwa nini unaacha? Mwingine anasema namwachia Mungu tu maana sikielewi hicho kitabu. Kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha Ezekieli, watu hawasomi. Lakini unaweza ukaenda kujisomea mwenyewe. Mimi nakufanyia muhtasari kidogo juu ya hiki kitu. Lakini kimegawanyika katika maeneo matatu hicho kitabu. Sasa mimi ninachotaka nikuonyeshe ni kutoka kwenye ile sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu. Wakati nikifundisha hapa inawezekana vingine nikazungumza haraka, utaenda kupitia kwenye mtandao ukaangalia vizuri pia ili uweze kuelewa. Nisikilize kidogo, ninazungumza kwanza kitu kingine ambacho hakijaandikwa hapa ndani kwenye Biblia. Katika historia ya kanisa tunafundishwa ya kwamba kuna kipindi ambacho kulikuwa kuna utawala wa mtu mmoja alikuwa anaitwa Nero. Na walikuwepo pia watumishi wa Mungu ambao walisimama kwenye nafasi ya kumtumikia Mungu. Lakini pia kuna utawala mwingine ambao ulikuwepo wa mtu mmoja alikuwa anaitwa Domitian. Na walikuwepo watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanatumika wakimtumikia Mungu kwa uaminifu, ambao Mungu amewasimamisha kwa makusudi. Mmojawapo alikuwa ni Yohana. Huyu ni Yohana ambaye mwanafunzi ambaye umesomaga kwenye zile Injili, kuna mwanafunzi ambaye Bwana alimpenda. Kama umewahi kusoma hiyo habari, Bwana alimpenda, alikuwa rafiki sana wa Yesu. Huyu unamwacha Yohana Mbatizaji kwa sababu Yohana Mbatizaji yeye aliishia pale alipokatwa kichwa. Walikuwepo wakina Yohana karibu wawili watatu, kwa hiyo usije ukachanganya. Huyu ni Yohana mwanafunzi ambaye Bwana alimpenda na yeye alikuwepo kwenye zamu yake. Ninaamini alikuwepo kwenye zamu yake katika hicho kipindi kwa sababu kuna wakati Yesu wakati anaongea na wanafunzi wake, kama unakumbuka, kuna wakati akaongea kwa habari ya Petro, akawa anamwambia kwa habari ya kifo chake, akawa anamwambia anasema, sasa hivi wewe ni kama kijana tu, unaenda kila mahali unakokutaka. Alafu akamwambia, angalia, siku zinakuja watakuchukua wakupeleke mahali usikokutaka. Biblia inasema akionyesha ni mauti ya namna gani ambayo itampendeza Mungu aweze kufa katika hiyo. Na tunasoma katika historia inaonyesha kabisa Petro akaja kufa kifo cha kuwekwa kwenye msalaba, lakini sio msalaba wa kusimama namna hii. Yeye akamwambia, mimi hamwezi mkaniweka kama Bwana wangu, geuza kichwa kiwe chini, miguu iwe juu namna ile. Lakini wakati anaongea, Yesu anaongea namna hiyo, anaongea na Petro. Biblia inasema Petro akamuuliza Bwana. Si unajua Petro mara nyingi alikuwa anaongea ongea na Yesu namna hiyo, na makanisa anamuitaga kimbelembele. Petro akamuuliza Bwana akasema, na huyo je? Anamuuliza kwa habari ya Yohana. Vipi na huyo je? Mimi umeshaniambia nitakavyokufa. Vipi na huyo je? Na yeye atakufaje huyo? Ni kama alikuwa na wivu fulani kidogo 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 na huyo Yohana huyo. Alafu Bwana akamwambia, ya kupasa nini wewe ikiwa mimi nimetaka huyu akae hata nijapo? Ninaamini ile sentensi aliyosema ya kwamba ikiwa nimetaka huyu akae hata nijapo, ndio sentensi ilimfanya Yohana akae mpaka kwenye kisiwa cha Patmo, ambako historia inasema ilikuwa miaka 60 baadaye Yesu akaenda akamfuata kwenye kisiwa cha Patmo, ndio akaanza kumpa ufunuo. Na kwa habari ya kule kwenye Injili, wakati Yesu amemwambia yale maneno Petro, Biblia inasema wanafunzi wengine wakawaza wakasema, mwanafunzi huyu hatakufa. Lakini naamini ndio maana alifika mpaka kwenye hatua ya namna hii. Yeye ndiye ameandika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, waraka wa Yohana na Yohana Mtakatifu. Sasa unapoangalia hizi habari, historia inasema wakati wa mateso ya kina Domitian, watu walikuwa wanateswa kwa sababu ya Injili na kumpenda Mungu aliye hai na kumwishia Mungu. Na Yohana alikuwa kwenye zamu, usije ukasahau. Rafiki yake wa karibu ambaye ni Yesu alishawahi kuongea, alimwambia huyu atakaa hata nijapo. Kwa hiyo hata kufa atakaa hata nijapo. Na Yesu akishaongea ameongea, hakuna mtu wa kufuta tena. Na Yohana inaonyesha wakati yuko kwenye zamu, inasemekana ndio alikuwa mwanafunzi mwenye mahusiano ya ndani zaidi na Yesu kuliko hata Petro. Yohana. Wengine wanasema alikuwa anajua hadi mapigo ya moyo ya Yesu ya kiroho.
Wakati yuko kwenye zamu, watumishi wa Mungu wanateswa. Kwenye historia inasemwa kwamba kuna kipindi walimchukua wakajaribu kumkata na msumeno kwa ajili ya kumuua, maana mateso mengine yameshindikana na hiyo nayo ikashindikana. Historia inasema ilishindikana hiyo, lakini baadaye pia walijaribu kusaga chupa, chupa kabisa, chupa ile, saga chupa na kumnywesha. Bado jamani mzima kabisa, jamaa anadunda kwa sababu ya mahusiano yake na Roho Mtakatifu. Historia inasema wakajaribu kuchemsha pipa la mafuta na kumtumbukiza ndani yake. Kuja kuangalia jamaa bado ni mzima, yuko vizuri kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya mahusiano yake na Roho Mtakatifu. Na naamini ni kwa sababu ya maneno ambayo Yesu aliongea, alisema huyu hatakufa hata nijapo. Sasa walitenga gereza moja ambalo walisema hilo ni kwa ajili ya wafungwa walioshindikana. Ni eneo ambalo lilikuwa kwenye kisiwa kimoja kilikuwa kinaitwa Patmo. Kwa hiyo huko baadaye wakasema Yohana na yeye ameshindikana, tumchukue twende tukamtupe kwenye kisiwa cha Patmo. Walipoenda kwa ajili ya kwenda kumtupa kule, tuna uhakika ndege hazikuwepo kwa sababu ulimwengu ulikuwa bado hujaendelea namna hiyo. Lakini wakaenda wakamtupa. Walipomtupa kule, kwa sababu kule inasemekana kulikuwa kuna majoka, kulikuwa kuna wanyama wakali, wakamtupa kule. Walipomtupa kule wakitegemea kwamba atafia huko, ataliwa huko. Hiyo ilikuwa ni miaka 60 baadaye. Ghafla mwanaume Yesu Kristo akaja akamtokea kama ambavyo alikuwa ameongea mara ya kwanza, akaja akamtokea. Sasa wakati amemtokea, ndio Yohana anaandika kwamba huu ufunuo sikuuandika wakati nimekaakaa tu kienyeji yenyeji. Nilikuwa kwenye mateso kwa ajili yake Yesu Kristo na nilikuwa katika Roho. Sasa mimi naomba tuanzie ule mstari wa 9. Angalau sasa utanielewa pale. Ndio Yohana anasema, mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana. Anasema nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, haya uyaonayo yaandike katika chuo ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Hayo makanisa ameyataja: Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia, Laodikia. Alafu mstari wa 12 anasema nikageuka niione ile sauti iliyosema nami. Naomba uzingatie hapo. Na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu. Naomba uzingatie sasa hapo mstari wa 12. Yohana anasema nikasikia sauti kubwa nyuma yangu. Alafu inaniambia haya unayoyaona yaandike, alafu peleka kwenye hayo makanisa saba. Yohana anasema nilipogeuka, ile anageuka ategemee kumuona mtu peke yake namna ile, ghafla akaona vinara, vile vinara vya taa vya dhahabu vilikuwa saba, alafu vimetengeneza duara. Kwa hiyo unapata picha kwamba vimetengeneza duara namna hii, lakini sio kwamba vilikuwa vinaonekana chini, ni maono anaona. Kwa hiyo kama namna hii anaona vinara saba vya taa vya dhahabu vimetengeneza duara namna hii, na mbele ametafsiri, ukienda kusoma mwenyewe, vile vinara saba vya taa vya dhahabu anasema ni yale makanisa saba ya kule Asia. Alafu mstari wa 13 anasema na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Naomba uzingatie hapo. Anasema katikati ya vile vinara akaona mtu mfano wa mwanadamu. Kama wewe unaitwa Emmanuel na wewe basi pale Yohana aliona mtu anayefanana na Emmanuel. Yuko wapi? Yuko katikati ya vile vinara saba vya taa vya dhahabu. Na kawaida tunajua mtu anakuwa na mikono, ana macho, ana pua, ana kichwa. Pale chini Yohana ameanza kuelezea sifa zake, zile sifa ziko karibu 12, ameanza kuelezea pale. Kwa kawaida anavaa mavazi, na yeye alivaa vazi iliyofika miguuni ambalo ni kanzu tunajua, na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu nyeupe, anasema kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto. Kwenye macho huku alikuwa anatoka miali ya moto inafuata namna hii, yule mtu ambaye amekaa katikati ya vile vinara saba vya taa vya dhahabu. Unaenda anaendelea kuelezea sifa zake, mstari wa 15 anasema na miguu yake kama shaba iliyosuguliwa sana, kana kwamba imesafishwa katika tanuru, na sauti yake kama sauti ya maji mengi.
Mstari wa 16, naye alikuwa na nyota saba katika mkono wake wa kuume. Sasa hizo nyota kule mbele amezitafsiri ni malaika. Kwa hiyo huyu mtu sio malaika kama ana uwezo wa kushika nyota mkononi, na nyota zimetafsiriwa mbele ukijisomea mwenyewe, anasema zile nyota saba ni malaika saba wa yale makanisa saba, ila kuna mtu katikati ya yale makanisa saba ambazo ndizo vinara saba vya taa vya dhahabu. Yule mtu kwenye mkono wake wa kushoto hajashika kitu, kwenye mkono wake wa kuume, manake mkono wa nguvu, ameshika nyota saba ambazo ndizo malaika saba wa yale makanisa saba. Kwa hiyo huyu mtu sio malaika, ana nguvu zaidi ya malaika kwenye renki yake. Alafu ukianza kusoma huku chini unaanza kuona sifa yake zaidi alivyokuelezea. Ukienda kwenye ule mstari wa sura ya pili mstari wa kwanza, na tunaenda haraka haraka kidogo. Sura ya pili, huyu mtu akaanza kumwambia Yohana, andika. Huyu mtu anayefanana na mwanadamu anamwambia andika, yaandikia hayo makanisa saba, anzia na kanisa la Efeso. Yohana akaanza kuandika kanisa la Efeso, Pergamo, Thiatira, Philadelphia, mpaka amefika makanisa saba. Mfano mmojawapo wa kitu alichokiandika, angalia, angalia, natamani ukione hapo, sura ya pili, sura ya pili. Baada ya kuandika kwa kanisa la Efeso, maana anasema haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba, yani yule mtu mfano wa mwanadamu. Alafu ukienda mstari wa 7, wakati anaweka conclusion ya ujumbe wa kanisa la Efeso, angalia mstari wa 7, conclusion ya ujumbe wa kanisa la Efeso. Yohana anasema yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Mimi ninachotamani ukione ni hiki hapa. Aliyeonekana kwenye vile katikati ya vile vinara saba vya taa vya dhahabu ni mtu mfano wa mwanadamu. Yeye ndiye anasema ni mtu mfano wa mwanadamu. Sura ya pili mwanzoni anasema haya mtakayoyaona hapa chini, aliyeniambia niandike ni yule mtu mfano wa mwanadamu aendaye katikati ya vile vinara saba vya taa vya dhahabu. Ameniambia niandikie makanisa yote saba, nianzie na kanisa la Efeso. Alafu ni kama anasema haya, twende sasa kwenye kanisa la Efeso. Nayajua mambo yako. Analiandikia kanisa la Efeso. Anapohitimisha kwa kanisa la Efeso, anasema yeye aliye na sikio na asikie neno hili. Hasemi mtu mfano mwanadamu ayaambia makanisa, anasema ambalo Roho ayaambia makanisa. Lile neno Roho ametumia herufi kubwa kuonyesha ni jina la mtu ambaye ni mtu mfano wa mwanadamu. Kwa hiyo kuonyesha kwamba nimeona nitumie jina lake lingine ili muweze kunielewa ya kwamba yeye aliyekuwa katikati ya vile vinara saba vya taa vya dhahabu sio tu mtu kwa jinsi ya kawaida, ndiyo ni mtu mfano wa mwanadamu, lakini ni Roho ambaye anaongea na kanisa. Alafu unaweza ukauliza, sasa mbona umesema ni mtu mfano wa mwanadamu? Ni kama Yohana anaweza akakujibu akasema, ndiyo, kwa sababu alipokuwa katikati ya vile vinara saba vya taa vya dhahabu, ni kama anaonyesha kwamba anatamani akiwa katikati yenu muweze kumpokea kama mtu, muweze kukaa naye kama mtu mfano wa mwanadamu, na akiongea muweze kupokea na kujua ya kwamba aliyeongea sio mwanadamu wa kawaida, sio mtu wa kawaida. Aliyeongea ni Roho ambaye ni Mungu, ambaye ni Roho Mtakatifu. Hapo unaenda kwenye makanisa yote saba, anapohitimisha ujumbe wa kila kanisa anasema ni Roho ayaambia makanisa, ni Roho ayaambia makanisa. Mimi pointi yangu ya msingi nitaka uone nini? Ni pale unaweza ukajiukia ukasema okay, kumbe mtu mfano mwanadamu sawa sawa na Roho anayeyaambia makanisa. Nilikuwa nasoma kuanzia pale mwanzoni pale, anasema huu ni ujumbe wa Yesu. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza kabisa, ni ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu kwa mkono wa malaika ili ampelekee Yohana. Alafu unapoendelea mbele, wakati anampelekea Yohana huo ufunuo wa Yesu, alipofika kwenye eneo la kanisa, vile vinara saba vya taa vya dhahabu, ametaka tumpokee huyo Yesu au Roho kama mtu kabisa, kuonyesha kwamba kuna mahusiano tunatakiwa kujenga naye katika ngazi tuliyo nayo ya kila siku ya maisha yetu. Roho Mtakatifu tunaweza kuhusiana naye kama mtu kabisa, kama mtu mfano wa mwanadamu. Lakini atakapokuwa anaongea, Usije ukachukulia kawaida ukafikiri ni mtu wa kawaida. Yeye sio mtu wa kawaida, ni Roho analiambia kanisa. Unaweza ukaniuliza swali lingine, sasa mbona anaonekana katikati? Na mimi naweza nikakujibu, anaonekana katikati ya vile vinara saba vya taa vya dhahabu kuonyesha ya kwamba yeye ndiye chanzo cha kuendelea kwa kanisa. Roho Mtakatifu anapoonekana kuwa katikati ya kanisa, yeye ndiyo senta. Yeye ndiye anayetakiwa kuulizwa maswali kwamba kanisa lielekee wapi. Ndio maana yuko katikati. Cha ajabu, anashangaa ndani ya kanisa watu wanamweka mbali, wanaendelea na vitu vyao. Kuendelea kwa kanisa kunategemea sana uongozi wa Roho Mtakatifu aliye chanzo cha mambo yote. Roho Mtakatifu. Ndivyo neno linavyotuonyesha. Hata ukisoma maeneo mbalimbali kwenye mistari mingine utakuwa unamwona Roho Mtakatifu namna hiyo. Roho Mtakatifu unaweza kukaa naye akakuongoza kwenye hatua za kila siku. Namna ya kuishi naye ni maamuzi. Wiki iliyopita nilisema unataka kumjua vizuri Baba Mungu, nenda kwa Roho Mtakatifu, maana ameandika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Nilisoma ule mstari nikasema hapana. Inakuwaje Mungu anapotaka ajifunue tumjue, hajifunui yeye mwenyewe, ila anasema ukitaka unijue vizuri nenda kwa Roho wangu Mtakatifu. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho anayajua mafumbo yote ya Mungu, mafumbo yote ya Mungu Roho Mtakatifu anayafahamu. Roho Mtakatifu ni mstaarabu, hawezi kushindana. Tukiamua tukaendelea na mambo yetu, utamwacha hivyo hivyo. Mtu anayemtii na kumpa nafasi na kumheshimu na kuamua kumheshimu kwenye maisha yake, Roho Mtakatifu atakusaidia na kukupa hatua kwenye kila eneo, hata mambo madogo madogo ya maisha yako. Roho Mtakatifu atakusaidia kidogo kidogo, wala usimtazame kwenye sura ya kanisani peke yake. Kila kitu unachokifanya, uwe ofisini, uwe uko kwenye biashara, mpe nafasi Roho Mtakatifu apate kuyasaidia maisha yako. Na ngazi ya kwanza unaanzia wapi? Unaanza kumkubali moyoni mwako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, apate kukuongoza. Maana kama hayuko ndani yako utakuwa unasikia sauti moja tu wakati anasema una dhambi utubu, una dhambi utubu. Hiyo utasikia kama tunamwombea huyo mtu wa namna hiyo. Ndio baadaye ataanza kusema na mimi naomba niokoke, ataingia ndani yake kwenye ngazi nyingine. Lakini unapaswa kumpa nafasi Roho Mtakatifu akuongoze. Roho Mtakatifu anaweza akasema usipite njia hii, pita njia nyingine. Nilikuwa napata mfano mmoja wa rafiki yetu mmoja, nikueleze mfano kabla sijaeleza wa kwangu. Unajua, kwa sababu ulimwengu unabadilika, tunazidi kwenda rohoni sana. Sasa hivi hakutakuwa na Mkristo wa kawaida kwenye makanisa. Ukibaki kwenye mazingira ya kusema mimi ni Mkristo wa KKKT, Mkristo wa kawaida au Mkristo wa kanisa fulani wa kawaida, maisha yanakoelekea sasa hivi hayaruhusu kuwa na aina hiyo ya mtu, hayaruhusu. Kwa nini? Kuna mazingira yanabadilika, tunasukumwa kuendesha maisha kutokea rohoni. Kutokea rohoni. Ndio maana sasa hivi watu wa giza wanafanya sana mambo ya giza, watu wa rohoni wanaingia sana rohoni. Ukidharau masuala ya kiroho sasa hivi huwezi kuendelea, kwa sababu ulimwengu unahamia rohoni, msukumo wake unahamia rohoni. Mtu mmoja alinipa mfano barabarani, eti anasema ilitokea ajali. Ajali moja, ilikuwa mtu wa bodaboda, inawezekana umewahi kusikia mahali, akagonga gari moja ya baba mmoja. Sasa aliposhuka anahitaji pale kuanza kudaiana na nini, yule baba anamwambia utalipa. Yule kijana anasema baba nitalipa wala hamna shida. Akamwambia basi naomba namba yako ya simu. Baadaye akaja akampigia simu baada ya siku kadhaa kwamba njoo sasa uweze kuona gharama hii gari namna ulivyoharibu. Akafika nyumbani kwake akampeleka kwenye parking. Kwenda kwenye parking akaenda alipofungua pale ili aone ile gari jinsi ilivyoharibika aweze kujua namna ya kulipia. Akakuta ni joka kubwa liko kule kwenye kile chumba alafu limejeruhiwa. Nilipoelezewa namna hiyo nikaja kujua, aha, kwa hiyo inamaanisha yule baba alipokuwa anaendesha gari barabarani alikuwa haendeshi gari, alikuwa anaendesha joka kubwa barabarani. Sasa fikiria umetoka zako kanisani bize bize, au umetoka nyumbani, nawaambiaga watu wengine mahali pengine wao wanashangaa. Ndio hivi hutaki kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Wewe unafikiri kila gari unaloona barabarani ni gari.
Nikawa nawaambia watu, fikiria umetoka zako nyumbani huko, unakimbia unakimbia, unasema mimi nawahi, mimi nawahi kwenye vikoba, mimi nawahi kwenye vikoba. Ujali hata Roho Mtakatifu akiongea, mwanangu usipande hiyo gari, usipande hiyo gari. Unaingia kwenye gari na hizi haraka haraka tulizonazo hizi bize bize kwenye maisha. Mara ghafla umeingia kwenye kenge, alafu unasema nawahi nawahi, kumbe kenge. Kwa sababu maisha yamebadilika, mwenyeji wetu rohoni ni Roho Mtakatifu wa kutuongoza kila hatua. Roho Mtakatifu ni mwenyeji wetu kila mahali. Yeye atakuongoza, atasema usiende huku mwanangu, nenda huku. Usifanye hiki mwanangu, fanya hiki. Roho Mtakatifu kila hatua anaijua, kila jambo analijua, kila ngazi ya maisha yako Roho Mtakatifu anaijua, na anajua namna ya kukuongoza, anajua namna ya kukupeleka na hatua unazotakiwa uende nazo Roho Mtakatifu anajua. Unachopaswa ni kujifunza kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Nimejifunza hata nikiwa madhabahuni, mahali pengine ninafanya semina za neno la Mungu hivi. Nakumbuka mwezi mmoja miwili imepita, miwili ndio. Kwa nafanya semina mahali. Sasa nafundisha tu hivi taratibu. Unajua watu wengine wanapenda fire, moto, nyosha mikono yako, sema Yesu. Sasa kama Mungu hajaagiza, mimi siwezi nikafanya hivyo. Wewe usikilize tu taratibu hivyo hivyo ninavyoongea. Kwa hiyo nikawa naongea siku ya kwanza, siku ya pili. Hii nilikuja kujua baadaye kwamba kuna mwingine alikuwa haelewi, mbona nafundisha taratibu hivyo? Mbona anafundisha taratibu? Asemi moto, asemi fire. Sisi tunataka kuona fire. Sasa mimi naendelea kufundisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Ile siku ya mwisho nikamwambia, jamani, si nilikuwa nawaambia habari za Roho Mtakatifu? Ndio. Nikamwambia nasikia upako wa Roho Mtakatifu umekuja. Wangapi wanahitaji upako wa Roho Mtakatifu? Hakuna asiyetaka upako. Hakuna asiyetaka upako. Wangapi wanahitaji upako wa Roho Mtakatifu? Wakanyosha mikono yao namna hii. Sasa saa hiyo Roho Mtakatifu ananiongoza kuanza kupita kuweka mikono juu ya watu. Akiniongoza weka kwa huyu, naweka. Akiniongoza weka kwa huyu. Kwa mwingine unamwendea hivi, unagundua hana hata kiu. Anakuangalia kama vile nasema, hayo masuala ya kiroho nayafahamu, usinisumbue. Kuna mwingine unamwendea, unaona kabisa huyu ana kiu. Anasema nahitaji kupata kitu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo unapita namna hiyo, unagusa sawa sawa na Mungu anavyokuongoza. Dada mmoja alikuja kuniambia, kwa sababu saa ile napita na ta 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 namna hiyo. Baadaye tunamaliza, tunakimbia, tunaenda ofisini kwa mchungaji. Nakumbuka mtumishi akawa ananisaidia kuchukua vile vitabu, tunakimbia, tunatoka namna hiyo. Watu wamedondoka humo ndani. Vijana wengine walikuwa wamedondoka huku, wanakuja kuamka hivi wanagundua, tuko kanisani hapa, mwalimu alikuwa ametuwekea mikono, tumedondoka. Yuko wapi? Yule kule mlangoni. Wanakimbia, mwingine mpaka mlangoni pale, sasa mwalimu, mwalimu naomba upako, mwalimu naomba. Wengine wakawa wanadondokea mlangoni pale, unagusa namna hiyo, opo chini, wanakuja tena kuokota, wanakuja tena kuokota. Dada mmoja akaja kuja kuniambia, akasema mwalimu, tena aliniandikia message, mimi simfahamu hata sura. Akasema siku ile umekuja kwa ajili ya semina kanisani, mimi nilikuwa na shida. Ulikuwa na shida gani? Anasema nilikuwa na shida ya shingo hii, ilikuwa haiwezi kugeuka hivi, yani imeganda tu hivi. Tena ilikuwa ni zaidi ya wiki hata shida hiyo. Sasa nini kilitokea? Anasema siku ile wakati unapita unaweka mikono, unapita unaweka mikono, ananiambia unamkumbuka mdada mmoja alikuwa amevaa kabegi amekaa mkono wako wa kulia? Anamwambia hata sikumbuki, kwa sababu nimeshapita kwenye sehemu na sehemu zingine, hiyo picha kichwani sina, nielezee tu ushuhuda. Akaniambia wakati unapita haraka namna ile, mara ukafika ukaweka mkono juu yangu ukasema pokea moto na wewe kama unauhitaji. Anasema pale pale chini nikadondoka au chini, kuja kuokotwa tayari na shingo imesha pona, naweza nikageuka nikarudi hivi nikarudi hivi. Ananiambia mwalimu, sasa hivi nilichogundua na mama yangu anaweza akapona, ana shida ya pressure, nahitaji msaada wa Bwana kutoka huko, kwa sababu nimeona mafuta ya Roho Mtakatifu yanatusaidia kwenye maisha yetu. Unachokihitaji ni mahusiano, sio katika kushindana. Mahusiano kidogo kidogo, mahusiano na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Naomba nikueleze jambo hili la pili. Mungu apate kunijalia, nitajitahidi kukimbia nalo haraka haraka. Jambo linalofuata, jambo la tano. Jambo la tano, andika. Jambo la tano. Jambo la tano, andika. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza kuzuiwa na fikra zako hata kama yuko tayari kukusaidia. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza kuzuiwa na fikra zako hata kama yuko tayari kukusaidia.
Hiki ninachokueleza ni kujua tabia zake na ushirikiano. Bila hivyo utakuwa unatafuta kufunga tu. Kufunga ni zoezi la kiroho, hata wachawi huwa wanafunga. Hata ambao sio Wakristo, hata wewe ni shahidi, na wao huwa wanafunga. Kwa hiyo ni zoezi tu la kiroho. Kuna watu waliwahi kufunga kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, walikuwa 40, wakafunga wakala na kiapo, wakasema mpaka tumuue kwanza Paulo. Kwa hiyo na wao walifunga. Kwa hiyo kufunga sio kuonyesha kwamba eti wewe ndio mtakatifu. Ni zoezi la kiroho ambalo hata watu wengine ambao sio Wakristo wanalifanya. Si umenielewa? Unaweza ukaweka heshima kwenye mfungo kwa sababu ukifunga tu unapata nguvu za Mungu. Hutaki hata kumsikiliza Roho Mtakatifu. Una mambo yako tu. Unajiamulia tu, unasema hili tatizo limetokea, mimi naenda kufunga tatu kavu. Nani amekwambia ufunge tatu kavu? Mimi naenda kufunga maombi ya Danieli. Ni Mungu amekwambia ufunge maombi ya Danieli? Mimi naenda kufunga si maombi gani? Mwingine anakalili kwa sababu mtumishi alisema. Inawezekana alikuwa na ufunuo wake ambao Mungu alikuwa amempa kwa saa ile. Mimi ninachokisema, weka heshima kwa Roho Mtakatifu. Ndiye anayejua ya kwamba saa hizi unatakiwa ufunge mfungo huu hapa, uende kwa hatua hii hapa, maana kuna wakati unaweza ukafunga, Mungu akifanya unasema ni kwa sababu nimefunga. Na wakati mwingine Mungu hafanyi kwa sababu utajipa heshima wewe. Anasema nikifanya, huyu atasema kwa sababu nimefunga. Kwa hiyo akifunga tu vinatokea. Ngoja nizuie kidogo. Ndio maana nafikiri unaona unafunga hata akitokei, kwa sababu umemwacha Roho Mtakatifu pembeni, umeweka kwenye heshima ya vitu vyako. Ule mvuto wa kuvutwa kwa Mungu tunaukosa. Kwa nini? Kwa sababu hatumpi nafasi Roho Mtakatifu. Sisi tumeshajiwekea sheria zetu na kanuni zetu. Hata Wayahudi walikuwa na hiyo tabia, na kule kwenye makundi ya Mafarisayo na Masadukayo walikuwa na tabia zao. Unamkumbuka hata yule mmoja ambaye alikuwa ameenda kusimama mbele za Bwana. Mmoja ameenda mbele za Mungu alisema, "E Mungu nionee huruma, mimi ni mwenye dhambi, mimi mwenye dhambi." Alafu mwingine akasema, mimi natoa zaka tena nafunga. Mfungo umekaa ndani ya mtu ambaye ana kiburi. Ninachokuhimiza kumpa nafasi Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aheshimiwe. Hilo jambo la tano. Kuna wakati Roho Mtakatifu anaweza kuzuiwa na fikra zako hata kama yuko tayari kukusaidia. Matendo ya Mitume sura ya 3. Hapo nitaeleza haraka haraka, utaenda kusoma vizuri. Matendo ya Mitume sura ya 3, nyinyi mnakumbuka sura ya 3 unaosoma Biblia. Sura ya 3 inaeleza habari ya Petro na Yohana walipokuwa wameenda kwenye ule mlango mzuri, ilikuwa ni saa 9, saa ya kusali. Wale wanaosoma Biblia na kuchambua wanasema hiyo sura ya 3 ni mahubiri ya pili ya Petro, mahubiri ya pili ya Petro. Sasa angalia kilichotokea. Fikra tu zinaweza kuzuia fikra. Haya masuala ya upako wa Roho Mtakatifu ya ajabu sana. Hiyo sura ya 3 ya kitabu cha Matendo ya Mitume, Petro na Yohana walikuwa wanaenda kusali saa 9, saa ya kusali. Sasa huko nimeandika mambo kama 10 hivi ambayo siwezi kueleza hapa kwa haraka ndani ya hilo jambo, ila naomba nikuelezee kwa muhtasari kwa ajili ya muda ili niweze kuomba. Hiyo sura ya 3 anasema hivi, utakuwa unazingatia mwenyewe. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Wale Wayahudi walikuwa na masaa yao ambayo siku hizi wanaitaga masaa ya malango. Na yalikuwepo masaa ya asubuhi, yalikuwepo masaa ya mchana, yalikuwepo masaa ya jioni. Wanaamini yale masaa ya asubuhi yalianzishwa na Ibrahimu, yale masaa ya mchana yalianzishwa na Isaka, yale ya jioni yanayofuata yalianzishwa na Yakobo. Kwa hiyo yalikuwa yameingizwa kwenye sheria yao ya namna ya kuabudu kwao. Kwa hiyo ilikuwa ni saa 9 saa ya kusali. Mstari wa pili, naenda mstari wa pili, naenda mstari kwa mstari. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango mzuri. Huyu mtu alikuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye. Ukisoma Yohana 1 mstari wa 6, Biblia inasema palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu. Sisi huwa tunatokea kwa Mungu, tunapitia kwenye matumbo ya mama zetu, alafu tunakuja duniani. Hapa anasema huyu alikuwa kiwete toka tumboni. Kwa hiyo kule katika ulimwengu wa roho alikotokea hakuwa kiwete. Ukiwete aliuchukua alipofika tumboni kwa mamaye. Ndio maana Mungu anawaambia watumishi wake, ondoa hicho, ondoa hicho, mimi sikukiweka tokea mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu kule wote tumekamilika.
Wote tumekamilika. Anasema toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Nilichojiuliza hapo, kutokea mwaka wa sifuri, maana huyu mtu mpaka alikuja kukua amekaribia miaka 40. Kutokea mwaka wa sifuri mpaka mwaka nikapiga mahesabu, labda tuchukulie miaka 35 hivi. Mpaka miaka 35 kila siku wanamchukua wanamweka tu kwenye mlango hapo. Lengo lao sio uponyaji. Macho yao yalikuwa yanaangalia kwenye kuomba sadaka. Upako hajawahi kuuona, lakini wako karibu kabisa na eneo ambalo upako unaweza kupatikana. Lakini lengo lao wanasema ili apate sadaka tu, sadaka tu za watu wanaoingia humo ndani. Huo ni mstari wa pili. Ukienda mstari wa tatu anasema hivi, mtu huyu akiwaona Petro na Yohana. Kwenye Biblia yangu nimecholea yale maneno akiwaona. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni aliomba apewe sadaka. Kwa hiyo kilichotokea akawaona. Angalia, anazungumza na kitu cha fikra kinavyoweza kumzuia Roho Mtakatifu. Akiwaona, manake aliwaona kwa mbali kule wanatokeza, akasema ehe, kama kawaida watanipa hela kama kawaida. Kwa hiyo alipowaona hivi akawaomba kama kawaida kwamba naombeni jamani, si mnajua kama kawaida miaka yote mimi niko hapo kama kawaida. Akiwaona. Kwa hiyo tayari ameshaona kiasi ambacho akawasemesha. Mstari wa 4, na Petro akimkazia macho. Angalia yale maneno, akimkazia macho. Cha kwanza huyu mtu alimwona, cha kwanza huyu mtu aliwaona kiasi ambacho akaomba na sadaka. Petro akaamua kumkazia macho, akaamua kumkazia macho. Ni jambo la kiroho, anamkazia macho, anamkazia macho. Anapomkazia macho, naweza nikakwambia zaidi, kuna kitu anakitafuta. Hilo ni zoezi la kiroho. Kuna kitu anakitafuta juu ya kubadilisha mtazamo wa huyu mtu mwenye shida. Kuna kitu anakitafuta kwake, kwa sababu ana ngome kwenye fikra zake. Miaka 35 na zaidi amezoea tu kuomba sadaka. Huyu leo amekuja na upako. Petro akaona haitoshi tu kusema kwa jina la Yesu Kristo simama, nahitaji ushirikiano wake kwanza. Ushirikiano wake kwa namna gani? Lazima aone kwamba leo hatujaja na sadaka za kumpa, leo tumekuja na upako, lakini bado hajaona bado. Ndio maana namkazia macho ili aone. Huo mstari wa 4, mstari wa 4. Angalia pale, anasema hivi, anasema hivi, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema tena, tutazame sisi. Si umeona? Cha kwanza aliwaona, cha pili Petro akamkazia macho, cha tatu tena wakarudia tena wakasema tutazame sisi. Bado wanazungumza swala la macho, swala. Jamani, kuna mtu ananielewa hata mmoja? Kuna mtu ananielewa? Asante sana, Mungu akubariki sana. Bado wanazungumza na swala la macho, ni ngome zimekaa kwenye fikra zao, ngome. Kwa hiyo wanashughulika na ngome za yule baba mmoja tu. Biblia inazungumza namna ambavyo wakamwambia tutazame sisi. Ni kama pale angeweza kusema mimi nilishawaona. Anasema sisi tunachozungumza sio kutuona, tunajua umetuona, lakini kuna kitu haujakiona bado. Ndio maana tumekukazia macho na wewe tunakuambia tutazame sisi. Maana yake tunataka ubadilike fikra zako. Kuna fikra zimemzuia Roho wa Mungu ambaye yuko juu yetu. Kuna upako tumebeba kwa ajili yako, kwa ajili ya kukusaidia, lakini fikra zako zinazuia. Roho wa Mungu hajaturuhusu kukuombea mpaka fikra zako zibadilike kidogo, alafu ndio utapokea msaada. Angalia kinachoendelea, naenda kumaliza. Mstari wa 5, akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Maana yake zoezi walilokuwa wanalifanya limefanikiwa. Kwa mara hii alipoangalia akafunguka, akasema hawa kuna kitu wamekuja nacho. Ndio Petro akasema ehe, tumefanikiwa. Ngome zimeshaanguka kwenye fikra zake. Kama ngome zimeshaanguka, Roho Mtakatifu anasema sasa mnaweza mkatamka jina la Yesu na upako utaenda juu yake. Angalia mstari wa 6. Mstari wa 6. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Maanake sina fedha wala dhahabu za kukupa wewe. Sina fedha wala dhahabu. Maana Biblia inakataza kuingia kwenye ibada mikono mitupu. Niliwahi kusoma hapa nikasema sasa Petro alikuwa anaingia mikono mitupu. Ukisoma Biblia nyingine inaeleza vizuri, inasema alikuwa hana cha kumpa huyu kwa wakati huu, Ilikuwa ni kazi maalum ya kwenda kumsaidia. Sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Ameweka nukta, alafu akasemaje? Kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Umeona alivyosema kwa jina la Yesu Kristo simama uende? Yule mtu akafanyaje jamani? Yule mtu akafanyaje jamani? Yule mtu akafanyaje jamani? Akusimama. Nilikuwa nataka unijibu. Akusimama. Akusimama. Ule mstari wa 6 aliposema kwa jina la Yesu Kristo simama uende. Wewe umesoma pale alisimama? Wa 6 huo, mstari wa 6. Akusimama mpaka ameweka hadi nukta. Sasa hapa ambapo hakusimama hapa ndio Wakristo siku hizi wanasemaga huyu mtumishi hana upako, huyu anao. Ngoja nikajaribu kwa huyu, yeye ajiangalie kwamba yeye ana shida. Anahamia kwa mtu mwingine, anahamia kwa mtu mwingine. Angalia kidogo utendaji kazi wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu kama msaidizi ina maana nyingi. Maana yake mojawapo nilikwambia ni muombezi, ndio namalizia. Maana nyingine anaitwa kwenye Kiingereza anamuita standby. Standby ni kama aliye tayari kukusaidia wakati wowote utakapomhitaji. Standby, Roho Mtakatifu. Tunaposema hii ni standby generator, ni generator ambalo sio la kawaida. Ili ni generator ambalo limefungwa katika namna ambayo umeme ukikatika tu chap, na lenyewe hapo hapo linaingia linawasha umeme bila kwenda kuanza kuwashwa kama yale majenereta mengine. Hii ni standby generator. Kwa hiyo mstari wa 6 uliposema kwa jina la Yesu Kristo simama uende, nguvu za Mungu zikaenda juu ya miguu ya yule baba, ila hakusimama, na zile nguvu zilikuwa zinasubiri tendo lingine la imani, kwa sababu Yakobo sura ya 2 mstari wa 26 anasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Na kwa sababu alishatamka jina la Yesu, zile nguvu ziko zinasubiria tendo la imani. Ndio Petro akamfuata tena, akaenda akamshika mkono. Alipomshika mkono, ule mstari wa 7, akamshika mkono wa kuume akamwinua. Anapomshika mkono ni kama anasema tumeshakuombea kwa jina la Yesu Kristo, simama uende, na nguvu za Mungu ziko juu yako. Roho Mtakatifu amekaa juu yako kama standby, anasubiri pia tendo lako la imani. Tendo lako la imani ni nini? Na wewe anza kufurukuta kwamba jamani, zamani nilikuwaga mimi ni kiwete, ngoja nijaribu, ngoja nijaribu, ngoja nijaribu, ngoja nijaribu. Unaposema ngoja nijaribu, ngoja nijaribu, ni tendo la imani. Mara nguvu zile zitafanya kazi kutoka kwenye miguu yako. Ndio maana akaenda akamsaidia. Alipomsaidia, nimesoma hako kaneno ka msingi sana, huo mstari wa 7 kanasema mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Kale kaneno mara ka muhimu kwa sababu kanaonyesha kulikuwa kuna nguvu zilikuwa zinasubiri tendo la imani. Kwa nini? Ni imani ya mtumishi, imani ya mtu anayepokea. Wiki iliyopita nilikueleza ushuhuda, ngoja nimalize hapo. Na hata ukisoma mbele inaonyesha kulikuwa kuna imani ya mtumishi na kuna imani ya mtu alikuwa anahitaji msaada. Nilikueleza kidogo habari ya yule mtu. Nimeona Mungu akiwafungua sana watu tunapokuwa kwenye huduma namna hii. Lakini ule ushuhuda naupenda kwa sababu unafanana na jinsi ulivyokaa ushuhuda. Nilikueleza tulikutana na yule mtu ambaye alikuwa na shida ya miguu miaka 3 atembei. Alafu Mungu akasema tumuombee. Tuko ndani ya semina. Tulipoanza kumwombea, Mungu baadaye akaniambia mwambie nguvu zangu ziko juu yake, nimekaa juu yake kama standby uliokuwa unawafundisha. Muda asiojua atashangaa amenyanyuka tu pap, mpe namba zako za simu atakusimulia. Kwa sababu kuna wakati huo unahitaji kusikia sentensi tu kutoka kwa mtumishi. Umetoka huko umeomba, umeomba, umeomba sana. Ukifika hapa kwa mtumishi saa nyingine unashangaa nakwambia nyamaza kimya usiombe. Sio kwamba hataki uombe, lakini Mungu saa nyingine unashangaa anasema kama ameomba sana huko ameomba alafu hakufanikiwa na amekuja hapa anahitaji msaada, kwa nini hapa aombe? Hapa mwambie asikilize maombi yako. Ni utaratibu tu wa kawaida wa Roho Mtakatifu. Kilichofanyika, ameenda nyumbani, nikakueleza namna ambavyo amefika nyumbani, akanipigia simu. Mwalimu, naona kuna nguvu, kwa sababu kuna mtu alikuwa amemfunga na nguvu za giza. Yeye anauza maduka huko mjini, biashara yake inaenda huku, mtu atembei miaka 3 na wamemfunga kabisa na anabebwa kabisa. Baada ya muda akasema naona kuna nafuu, kuna namna naona nguvu zimeingia kwenye miguu. Nikamwambia weka vizuri mikono yako hapo, niko sambali, nimesharudi tunakokaa. Nikaombea tena katika jina la Yesu aliye hai. Nikamwambia utanipigia tena simu. Alipokuja kunipigia simu siku nyingine, Anasema, mwalimu, huwezi amini. Namwambia siwezi amini nini? Anasema sasa hivi natembea, nina nguvu, ninatembea naenda mbali tu, Mungu amekwisha kuniponya. Sasa unajuaga Wakristo wa siku hizi wakishaona mtu ameombea wanatafuta kuhama hadi na kanisa aende huko, hata kama Mungu hajasema. Akaniuliza, kwani mwalimu hauna kanisa huko? Sasa nilikuwa barabarani na mimi najibishana naye kwa furaha. Nikasema kwani unataka ni nataka nije nisali kwenye kanisa lako? Alafu nikamjibu nikasema ndio. Alafu nilipokata simu nikasema hivi akija huku itakuwa kwaje? Nimwambia mimi nina kanisa. Watu ndio wanatupaga na majaribu kabisa. Lakini Mungu ni mwema, akafunguliwa na sasa hivi yuko vizuri, anaendelea vizuri kabisa. Ninachotaka nikuonyeshe nini? Roho Mtakatifu kuna wakati tukikuombea namna ile anakaa juu yako kama standby. Yuko baba mwingine tulikuwa tunaomba naye mahali. Nilikuwa nafundisha hivi sema, nikasema jamani, Roho wa Mungu ananiongoza, kama una mgonjwa nyumbani njoo hapa mbele kwa niaba yake. Alikuja baba mmoja amesimama kama miaka 55 60 hivi. Nikamuuliza shida, akasema kuna dada yangu yuko nyumbani hawezi kuamka, hata kula hawezi kabisa, hata kula hawezi. Tukamwombea, nikamwambia utakuja utaleta ushuhuda. Tulikuwa tunamaliza semina kanisani kwao. Tulipomaliza kuomba tukamwambia haya, nenda. Baada ya muda nikapigiwa simu na kiongozi wa kanisa. Akasema kuna ushuhuda umekuja huku. Nikasema ushuhuda nini? Kwa sababu tulikuwa tunaomba na watu wengi pale kanisani. Akasema ushuhuda umekuja hapa. Kuna mtu ulimwombea kwa habari ya dada yake. Dada yake alikuwa yuko chumbani, hawezi hata kunyanyuka wala hata kula hawezi. Kula chakula chochote wanalazimisha. Yule baba alikuwa yuko sebleni amekaa, akashangaa mtu amenyanyuka chumbani anatembea anakuja mpaka sebleni. Akamuuliza, we nani amekuinua? Akasema nimepona. Umepona kirahisi rahisi hivi? Anasema nimeshapona. Anamwambia nikuandalie chakula ule au nikuandalie uji unywe. Anasema usipate shida kuandaa, naenda mimi mwenyewe jikoni. Anaenda yeye mwenyewe jikoni kwa ajili ya kwenda kuandaa na kuanza kunywa uji mzima kabisa kwa msaada wa Bwana. Baadaye akakimbia kuja kanisani kuja kushuhudia, akaenda akawaambia na wenzake na ndugu zake ambao walikuwa mbali, wakaja wakamtukuza Mungu na kutoa sadaka ya shukrani kanisani kwao. Mimi ninachokufundisha, Roho Mtakatifu tunapoomba namna hiyo, nguvu zake zinaenda juu ya eneo ambalo tunaliombea. Unachotakiwa kujifunza juu ya namna ya kuhusiana naye, anavyofanya kazi kwenye maisha yako. Taratibu kidogo kidogo utakuwa unaona namna ambavyo hatua kwa hatua Mungu anakupa kila hatua na namna ya kutembea naye. Cha msingi mwambie Roho Mtakatifu, nataka kutembea na wewe, nataka kutembea na wewe kila hatua ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakinanda, naomba usogee hapo, naomba usogee hapo. Tunataka kwenda mbele za Bwana kwa imani. Muda wetu umeshaisha, naomba usimame, usimame. Kama una jambo lako mbele za Bwana, uwe tayari, tutaenda kuomba mbele za Mungu aliye hai. Wakinanda, gusa tafadhali, gusa, nahitaji kusikia. Gusa, nahitaji kusikia, ni muhimu. Gusa. Naomba usimame mbele za Bwana, usimame, usimame. Hata wewe ambaye unatutazama kwa njia ya mtandao, kwa imani kabisa katika jina la Yesu Kristo, tunaenda wote mbele za Mungu aliye hai kwa ajili ya jambo ambalo unalo ndani ya moyo wako. Imani zetu tunaziunganisha pamoja tukiwa mbele za Bwana. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Una jambo ndani ya moyo wako, nataka tumwambie Mungu kwa pamoja. Wakinanda, harakisha kidogo, harakisha kidogo wakinanda, tafadhali, harakisha kidogo, ni muhimu. Una jambo lako ndani ya moyo wako, tumwambie Bwana kwa pamoja. Inawezekana isiwe shida ya ugonjwa kama vile ambavyo nimekueleza, lakini pia inawezekana ikawa ni ugonjwa. Mwamini Mungu aliye hai, mwamini Mungu aliye hai. Dada mmoja ninakumbuka siku nyingine tulikuwa tunaweka mafundisho kwenye simu, tulikuwa tunahubiri mahali fulani, nafundisha habari za Roho Mtakatifu. Yeye akawa anasikiliza mafundisho kwenye simu, amerushiwa na mtu. Wakati naomba nguvu za Mungu, yeye ndiye aliniambia yuko chumbani akashukiwa na nguvu za Roho Mtakatifu chumbani huko. Yuko peke yake na yeye na simu yake, kafunga kile chumba. Akadondoka chini, mapepo yalikuwa yamemkamata kwenye masuala ya uzazi. Wakati anaelezea ule ushuhuda nikashangaa sana. Anasema wakati unaongea, kumbe Mungu alikuwa anapitisha nguvu zake kwenye sauti yako. Nikamwambia ni utaratibu wa Mungu aliye hai. Yoyote ambaye anashirikiana na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaweza hata kutumia sauti yake. Hakuna umbali katika maombi. Mwamini Mungu pamoja nasi. Una jambo umekwama muda mrefu, katika jina la Yesu aliye hai, mwamini nami ya kwamba Bwana atakusaidia, Mungu atakuwezesha. Hakuna jambo lililo gumu la kumshinda yeye. Alimwambia Yeremia, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote asiloliweza? Hakuna neno asiloliweza, hakuna neno asiloliweza. Biblia inatufundisha namna ambavyo yeye mbele yake Milima na vilima vinayeyuka mbele yake kabisa. Yeye milima na vilima vinayeyuka mbele yake. Inawezekana mbele yako unaona ni mlima, lakini kwake hakuna mlima. Inawezekana mlima uko kwenye fikra zako, uko kwenye fikra zako. Yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna neno asiloliweza, hakuna neno asiloliweza, hakuna neno asiloliweza, hakuna neno asiloliweza. Hata hapo unapopita mahali ambapo umekata tamaa, hauruhusiwi kumkatia tamaa Mungu aliye hai, bila kujali uko kwenye mazingira ya namna gani. Ni ugonjwa, uko kwenye kazi, uko kwenye biashara, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye huduma, iwe ni wapi, iwe ni kwenye biashara yako, eneo lolote lile, iwe ni mahakamani, eneo lolote lile, iwe kwa ndugu zako, eneo lolote lile. Tumemwona Mungu aliye hai, yeye ambaye hajawahi kushindwa wala hajawahi kudanganya. Maneno yake ni amina, ni amina kabisa. Mungu aliye hai ni amina kabisa. Roho Mtakatifu anaweza akakusaidia. Nyosha tu hivi juu mikono yako. Nyosha mikono yako. Nyosha mikono. Nasikia hiyo chorus, nasikia hiyo chorus. Je, kuna neno, kuna neno, je, kuna neno? Je, kuna neno? Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Je, kuna, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna, je, kuna neno gumu lolote usilo. Imba tena hiyo chorus kwa sauti kabisa mbele za Bwana. Je, kuna neno, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza. Je, kuna, je, kuna neno gumu lolote usilo. Imba tena mara ya mwisho kwa imani mbele za Bwana. Je, kuna neno, je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza. Je, kuna, je, kuna neno gumu lolote wewe usilo. Endelea kiongozi kidogo, endelea kiongozi kuongoza kidogo. Mara ya mwisho, mara ya mwisho tena, mara ya mwisho. Je, kuna neno, kuna neno, hata kama uko mbali, hata kama uko mbali, hata kama uko mbali, unatuangalia kwa njia ya mtandao, hata kama ni mgonjwa, hata kama ni mgonjwa, weka imani yako kwa Bwana. Nguvu za Mungu zitakuja mpaka mahali ulipo. Roho Mtakatifu atakufuata. Roho Mtakatifu atakufungua. Roho Mtakatifu atakuvusha. Roho Mtakatifu atakuwezesha. Roho Mtakatifu anakuvusha kwenye hilo eneo unalopita, atakuvusha, atakuwezesha, atakuvusha, atakuwezesha, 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 atakuwezesha katika jina la Yesu aliye hai. Atakuwezesha katika jina la Yesu aliye hai.
Katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai. Weka imani yako kwa Mungu wetu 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 aliye hai. Endelea kuimba huku unanyosha mikono yako juu, ishara ya kusalenda kwa Mungu aliye hai asiyeshindwa na jambo lolote. Mweleze Bwana kwa maneno yako. Fungua kinywa chako sasa. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Fungua kinywa chako, mweleze Bwana jinsi ulivyosikia neno lake. Mweleze Bwana juu ya maeneo ambayo unapita. Mweleze Bwana juu ya jambo ambalo unapitia. Mweleze Bwana juu ya eneo ambalo unapita. Ni jambo gani lililo gumu, lililo zito la kumshinda? Hakuna. Ni jambo gani? Hakuna. Ni jambo gani? Hakuna. Hakuna jambo lililo zito la kumshinda Mungu aliye hai. Yeye ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna neno asiloliweza. Hakuna neno asiloliweza. Hakuna neno asiloliweza. Marebo saya mandoro kokoria. Rikakandarabakoria mandara. Mandorobokoria mandarabakoria. Marebo shia mandarabakoria. Hata kama umekamatwa mahali popote pale, bila kujali ni madhabahu ya namna gani imekukamata, yuko Yesu aliye hai. Yesu wako yuko hai. Yesu wako yuko hai. Yesu wako yuko hai. Yesu wako yuko hai. Mweleze Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mweleze Bwana. Na wewe unanitazama kwa njia ya mtandao, mweleze Bwana pamoja nami. Mweleze Bwana, mweleze Bwana. Mweleze Bwana kwa sauti. Mweleze Bwana. Mweleze Bwana, mweleze Bwana. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante Bwana kwa ajili ya watu wako hawa. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako. Asante kwa ajili ya moyo wa utayari. Asante kwa ajili ya moyo wa unyenyekevu. Asante kwa ajili ya moyo wa kuvunjika. Asante kwa ajili ya moyo wa kupokea neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja. Umemwona huyo mama, umemwona huyo baba, umemwona huyo kijana. Unajua eneo analopita, unajua shida aliyo nayo, unajua magumu aliyo nayo. Ni jambo gani ambalo limemshika? Wewe unajua, e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Ndipo Bwana ninaporudi kwenye neno lako, ndipo ninapoona jinsi wewe ulivyo mwaminifu. Maandiko yako yananiambia namna ambavyo umeketi kwenye kiti chako cha enzi, unafanana na jiwe la yaspi na akiki. Umekaa kwenye madhabahu yako na kiti chako, e Bwana, ambacho kinatoka umeme na radi, ukiendesha dunia kutokea hapo, e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Wewe unaweza juu ya huyo mama, wewe unaweza juu ya huyo baba, wewe unaweza juu ya huyo kijana, katika jina la Yesu aliye hai. Ninaamuru katika jina la Yesu aliye hai, vushe Bwana juu ya jaribu analopita, juu ya uzito alio nao mbele yake, katika jina la Yesu aliye hai. Huo mlima mbele yake unayeyuka, mlima unayeyuka, mlima unayeyuka, mlima unayeyuka. Wewe unayeumwa, mwenye shida yoyote, shida ya kisukari, kisukari, kwa jina la Yesu aliye hai, go in the name of Jesus, go in the name of Jesus, kwa jina la Yesu aliye hai. Pressure kwa jina la Yesu aliye hai. Pressure kwa jina la Yesu aliye hai. Achia mwili wa huyo baba, achia mwili wa huyo baba, achia mwili wa huyo mama, achia kwa jina la Yesu. Go in the name of Jesus. Go in the name of Jesus. Go in the name of Jesus. Shida ya miguu kwa jina la Yesu, ninaamuru achia, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Mweleze Bwana shida yako, taja mbele za Bwana, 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 taja mbele za Bwana. E Bwana, sikia maombi ya watu wako. E Bwana, sikia maombi ya watu wako waombao, e Bwana, mahali hapa na wanaotutazama kwa njia ya mtandao, katika jina la Yesu aliye hai. Huyo ambaye yuko sebuleni kwake akitazama, katika jina la Yesu, pokea huo upako, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Kwa jina la Yesu aliye hai. Zima kwenye viungo vyako, zima kwenye viungo vyako, zima juu ya watoto wako, zima juu ya kazi yako, zima juu ya biashara yako, zima juu ya familia yako, ndoa yako, ndoa yako, mahali ambapo amekuja mwenye nguvu kuliko wewe kukunyang'anya ndoa yako, katika jina la Yesu aliye hai, ninakwenda kinyume kabisa katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo roho ya matengano, achia hiyo ndoa, achia kwa jina la Yesu, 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 toka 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Wewe baba mwenye shida ya kansa, shida ya kansa, shida ya kansa, shida ya kansa, kansa, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Now go in Jesus' name. Go now. Go in Jesus' mighty name. Kwa jina la Yesu aliye hai. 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 Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu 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 aliye hai. Huyo aliyechoka kuomba, e Bwana, katika jina la Yesu namwombea nguvu zako na neema yako Bwana juu yake ipate kumfunika na kumsaidia kwa jina la Yesu aliye hai. Nyosha mikono yako juu wakati namalizia. Endelea kinanda. Roho Mtakatifu wa Mungu aliye hai, mtoto wako amesikia neno lako Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Unaujua moyo wake ulivyo, ninamwombea. Kuna mwingine anasema nimetiwa nguvu, na mimi namwombea aongezeke nguvu zaidi, aongezeke nguvu zaidi, utukufu hata utukufu. Anza kumfundisha tena kwa upya juu ya Roho wako Mtakatifu. Yeyusha kila ngome kwenye maisha yake na fikra zake, aweze kutembea na wewe kwa furaha na amani katika maisha yake ya kukujua na wokovu wake, apate kudumu ndani yako. Msaidie kushirikiana na wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naomba kanisa mpigie Bwana Yesu makofi ukisema ameni, ameni, ameni. Shangilia tena, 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 shangilia tena. Wakati unajiandaa kutoa sadaka yako, shangilia tena, shangilia tena, shangilia tena, shangilia tena. Haleluya, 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 haleluya. Mahali ulikokuwa umetoka nyumbani kwako, kama uliacha wana amani, katika jina la Yesu ikute amani ya Bwana. Mahali ambapo palikuwa hapajakaa vizuri, katika jina la Yesu Bwana anatangulia mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya.